Hamjambo nyote, napenda kuwasalimia nyote mliotembea hapa. Hapa ni kanisani na mimi ndio nahubiri hapa. Kwa majina yangu ni Pastor Joseph Kariuki Kamau, na kwa ajili ya mwaliko huu wa CICC napenda kulete ujumbe kuhusu the importance of brotherliness across ethnic religious diversities. Niruhusu tu nianze na kusema ya kwamba ni Mungu mwenyewe ndio mwanzilishi wa the religious diversity, ethnic diversity. Ni Mungu mwenyewe mwanzilishi wa jambo hili, maana yeye mwenyewe katika kitabu cha Mwanzo 1:27 na 28 amesema ya kwamba wacha tuumbe mwanadamu na mfano wetu. Kwa hivyo sisi ni mfano wa Mungu, na hivyo hakuna mtu aliye bora kuliko mwingine, regardless ni wa kabila gani, regardless ni wa nation gani. Mungu alituumba kwa mfano wake. Kwa hivyo sisi sote ni mifano ya Mungu, na hivyo tuko na equal status na tuko na equal values before God. Kwa hivyo haya mambo ni Mungu mwenyewe ameanzisha. Na namba 2, Mungu mwenyewe ndio alisema ya kwamba katikati haya mambo ni vizuri tukaweze kuwa na umoja, maana umoja ule utaweza kutusaidia kufanya kazi ambayo Mungu ambaye amekusudia kuifanya. Na hivyo akasema katika Mwanzo 2:28, kitabu cha Biblia kinasema mtu atatoka kwao, ataacha mama yake na baba yake, wataambatana pamoja ili waweze kuwa jamii moja. Kwa hivyo sisi tu watu wa jamii moja. Kwa hivyo hakuna jamii ambayo iko bora kuliko mwingine, maana wengine walitoka kule walitoka, tukaja kupatana hapa Mombasa. Kwa hivyo ni jambo ambalo lilianzishwa na Mungu na hivyo linatupendeza sisi sote. Mambo ya kugawanyika kwa watu katiba tofauti za kidini na za kikabila. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo 11:6 mpaka 8, kuna watu ambao walikuwa ni uzao mmoja waliokuwa wakijenga mnara wa Babeli, na Mungu alipoona umoja wao uko na nguvu, hakuna jambo ambalo lingeweza kuzuiwa kufanya kwao, na hakuna jambo lingekuwa ngumu kulifanya kwao, kwa sababu walikuwa na uwiano na walikuwa na umoja na walikuwa na usemi moja na walikuwa wako pamoja. Kwa hivyo Mungu alipoona mambo hayo, na lengo lake si watu hawa wajenge mnara waje mbinguni, akashuka akatawanya wale watu na pia akawapa lugha tofauti. Kwa hivyo ethnic diversity ni Mungu mwenyewe alianzisha akiwa na kusudi twende ulimwenguni mote tukayatimize makusudi yake. Bwana Yesu asifiwe. So tunaendelea na jambo la pili ambapo neno la Mungu linaongea kuhusu brotherliness across religious diversity. Ni mapenzi ya Mungu kwa sababu Mungu anapenda tukae katika udugu na ujirani. Na hivyo yeye mwenyewe amesema katika neno lake katika kitabu cha Kumbukumbu, anasema ya kwamba Kumbukumbu 6 mlango wa 5, mpende Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nafsi yako yote na kwa nguvu zako zote. Na katika kitabu cha Marko 12:31 anasema na umpende ndugu yako kama nafsi yako. Kwa hivyo Mungu ni upendo, na kama Mungu ni upendo, sina sababu yoyote ya kutokumpenda kiumbe cha Mungu ambacho kinafanana na Mungu, isipokuwa si wa kabila yangu, isipokuwa si wa dini yangu, isipokuwa si wa rangi sawa na mimi, isipokuwa si tumbo nitoke. Lakini Mungu, kwa sababu Mungu ameanzilisha upendo huu, na diposa angetaka kila mmoja akaweze kuiga upendo wa Mungu. Kwa hivyo tukiwa na upendo wa Mungu, tutaweza kuwa na hofu wakati tunatendea mwenzako mabaya, wakati hatumuonei mwenzetu vizuri. Na kwa hivyo haijalishi ni wa dini gani, lakini wote tunamjua kwamba tunamwabudu Mungu mmoja ambaye sisi ni mfano wake. Neno la Bwana linasema ya kwamba katika kitabu cha Leviticus 19 na mstari wa 18 ya kwamba usiweze kufanyia mwenzako maovu, wala usiue, wala usilipishe chochote. Mpende mwenzio kama nafsi yako. Kwa hivyo tunapopendana kwa upendo wa undugu unaotokana na kiungu, basi siwezi kufanyia mwenzangu ubaya hata kama hatuna imani moja. Sifai kwa sababu nasurutishwa na ule upendo wa Mungu. Maana upendo wa Mungu hauoni ubaya, hauoni shida, hauoni matatizo, hauoni kuonea mwingine, maana Mungu ni mwingi wa rehema na ni mwingi wa huruma. Kwa hivyo tukiwa na upendo huo, hakika Mombasa tutakuwa na uwiano ulio bora, na Mombasa itakuwa mwili mmoja, maana kila mmoja alitoka kwao na tukaja tukakutana mahali hapa. Nikimalizia, neno la Bwana linasema katika Mathayo 7 mstari wa 12, lile jambo ambalo hungetaka mwenzio akufanyie na wewe usimfanyie. Kwa hivyo jirani yangu ni yule ambaye si wa dini yangu, ni yule ambaye si wa rangi yangu, ni yule ambaye hatuna imani moja, lakini lile jambo ambaye singetaka mimi anifanyie, neno la Mungu limenikanya kuniambia kwamba nisimfanyie mwenzio jambo ambalo hangetaka kulifanyia. Na mwisho na neno la Mungu katika kitabu cha Filipi 2 na mlango wa mstari wake wa 3 na wa 4 unasema ya kwamba tusijipende bali tupende wenzetu kama vile tunavyojipenda sisi, na tunapofanya hivyo tutatimiza malengo ya Mungu hapa duniani. Na Bwana abariki neno lake, na Mombasa ibarikiwe, na wakaaji wa Mombasa wabarikiwe, kwa sababu lengo la Mungu ni tuishi kama ndugu, kama mwili moja. Maana mwili, mkono ukiumia mwili mzima hulia pamoja, jicho likiumia mwili wote unaumia. Kwa hivyo hatutahitaji watu wengine wajitenge kwa sababu ya kabila, watu wengine wajitenge kwa sababu ya imani zao za dini. So long as tunaabudu Mungu moja, tunafaa kuwa mwili moja na kuwa na uwiano moja na kukiri na kukaa katika upendo ambao unatokana na Mungu. Na Bwana alibariki neno lake.